Washtakiwa sita katika kesi ya mauaji ya aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Dkt.Sengondo Mvungi wamemkataa hakimu anayesikiliza kesi yao Mheshimiwa Vicky Mwaikambo kutokana na wao kutokuwa na imani naye, hivyo wanataka shauri hilo lihamishiwe kwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hatua hiyo imekuja baada ya wakili wa serikali Ashura Mzava kuieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika wakati shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa. Baada ya maelezo hayo ndipo mshtakiwa Longishio Losindo alinyoosha mkono na kuieleza mahakama hiyo kuwa wapo ndani kwa muda mrefu, shauri hilo haliendelei mbele. Baada ya kusikiliza maelezo hayo, hakimu Mwaikombo alisema washtakiwa hao walitakiwa kuandika barua kwa mfawidhi wa mahakama hiyo kutokuwa na imani na hakimu huyo. Shauri hilo limeahirishwa hadi Februari 10 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Mbali na Losindo, wengine ni Msigwa Matonya, Mianda Mlewa, Paulo Mdondondo, Juma Kangungu na John Mayunga. Katika kesi ya msingi, washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na shtaka la mauaji ambapo inadaiwa kuwa Novemba 3 mwaka 2013 walifanya kosa la mauaji ya kukusudia katika eneo la Msakuzi lililopo eneo la wilaya ya Kinondoni, ambapo kwa pamoja washtakiwa walimuua Dkt.Sengondo Mvungi ambaye alikuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Nikiripoti kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante sana Godfrey Monyo kwa taarifa hiyo.